1:15 majira ya Afrika ya Kati. Wakati wa kupata habari za michezo, mkono wa kulia Emmanuel Richard Makundi, kushoto George Ajowi. Hamjambo na karibu jamani.
Nam, asante Wakoli. Moja kwa moja tuanze kuangazia kile ambacho kinazungumzwa sana kuhusu uwezekano wa mashindano makubwa kabisa ulimwenguni ya Olimpiki ya Tokyo, kama yatafanyika au la, lakini waandalizi ama serikali ya Japan nasema kwamba maandalizi ya mashindano hayo yamekamilika kwa 100% na uwezekano wa kufanyika ni mkubwa. Niko na George Ajowi, tunaangazia zaidi. Kumekuwa na mijadala kutokana na Japan imeendelea kurekodi idadi ya juu ya maambukizi ya COVID-19. Kwa mtazamo wako, unadhani kuna haja ya mashindano haya kufanyika kwa sababu ya hofu? Bado nchi nyingi hazijapeleka wachezaji wao kwa sababu ya hofu.
Ni suala la mjadala kwa sababu takwimu zilitolewa wiki iliyopita kuhusiana na iwapo mashindano haya yaendelee ama yasiendelee, na 70% wakakubali kwamba mashindano haya yasiendelee. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mlipuko wa ugonjwa huu wa corona ambao unazidi kuathiri mataifa mengi. Rais wa mashindano haya nchini Japan, Seiko Hashimoto, leo anasema kwamba kuna 100% ya mashindano haya kufanyika. Lakini ukiangalia hata jinsi ambavyo wanariadha wanajiandaa katika mashindano haya bado
Ni tofauti na mashindano mengine yaliyotangulia.
ni tofauti kabisa. Kwa mfano yale mashindano ya Diamond League, unaona wanariadha mataifa mengi sana washiriki. Kwa mfano wanariadha kutoka Jamaica hawaonekani pale, wanariadha kutoka Marekani hawashiriki katika mashindano yale, na ni mashindano ambayo huwatayarisha wanariadha katika mashindano kama haya ya Tokyo Olympic.
Naam, tusubiri tuone ikiwa mashindano haya yatafanyika. Zimebaki siku chache sana, mwezi Julai ni kesho kutwa tu. Shirikisho la soka kule Ireland linasema kwamba hatimaye shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limekubali kwamba fainali kati ya Chelsea na Villarreal itaendelea kama ilivyopangwa katika mji wa Belfast kule Agosti 11. Mashindano ya tenis ya French Open yameendelea. Muda mfupi uliopita, Lorenzo Musetti alimfunga Yoshihito Nishioka wa Japani kwa seti 2-1, wakati Sun Won Kwon wa Korea alimfunga Andrea Seppi wa Italia kwa seti 2-1. Jannik Sinner alimfunga Gianluca Mega wa Italia kwa seti 3-1, wakati kwa upande wa wanawake Sloane Stephens wa Marekani akimfunga Karolina Pliskova wa Jamhuri ya Czech kwa seti 2-0. Karolina Muchova wa Jamhuri ya Czech akimfunga Varvara Lepchenko wa Marekani kwa seti 2-0, na Sofia Kenin akimfunga Hailey Baptiste wa Marekani kwa seti 2-0. Mashindano yameshika kasi raundi ya pili
Naam, kumbuka kwamba huyu Sofia aliondolewa katika fainali mwaka uliotangulia kwa sababu mwaka jana mashindano haya yakufanyika.
na kufanyika. Kwa hivyo ni mashindano ambayo safari hii licha ya kwamba Naomi Osaka ametoka, lakini akina mama wengi, Serena Williams ameshukuru kwamba amefanikiwa kutinga hatua inayofuata ya mashindano haya makubwa.
Naam, tutazidi kuangazia mashindano haya.
Naam. Kocha wa zamani wa Chelsea na Inter Milan Antonio Conte anatajwa kuwa kinara ama katika namba moja wa watu ambao huenda wakapewa nafasi ya kukinoa kikosi cha Tottenham Hotspur, kwa sababu ni wazi kwamba Mauricio Pochettino kumradhi, atabaki PSG.
Naam. Tutazidi kuangalia jinsi ambavyo makocha wanahama katika timu mbalimbali. Kumbuka kwamba nchini Uingereza kuna timu kama tano bado hazina makocha, nikizungumzia West Brom, Everton, Crystal Palace, Spurs hii ambayo tunaizungumzia na Wolverhampton. Kwa hivyo uhamisho wa makocha bado tutazidi kushuhudia katika mashindano haya.
Lakini unadhani Conte ni chaguo sahihi la Tottenham? Manake Conte anasifika sana kwa mtindo wa kupaki basi
Mtindo wake unafaa sana nchini Italia ambapo ameshinda taji na timu ya Juventus, timu ya Inter Milan kumradhi. Kwa hivyo akikuja huku itabidi kwamba a keep ile pace ya Uingereza.
ya Italia. Na kubaliana na kasi ya ligi ya pale Uingereza. Na hivi leo kutakuwa na mechi kadhaa za kirafiki za kimataifa. Uswizi wanacheza na Liechtenstein majira ya saa 1, Andorra wanacheza na Jamhuri ya Ireland, Uturuki watacheza na Moldova, Ukraine watacheza na Ireland ya Kaskazini, Ubelgiji watawakaribisha Ugiriki, wakati Algeria watacheza na Mauritania. Ni mechi mahususi kabisa hizi, kujipanga, nyingine za Afrika kuelekea mashindano ya kufuzu kombe la dunia, lakini kule barani Ulaya ni maandalizi ya Euro.
Euro. Muda umekwenda sana.
Muda umekwenda sana, tunakushukuru Wakoli,
Naam, ni washukuru sana kwa habari hizo za michezo basi.
Asante sana.
asante.
Naam, moja kwa moja tupate makala Wimbi la Siasa naye Victor Robert.